Alikuwa na ugonjwa wa ukoma katika sehemu ya magoti, na ilipofika tarehe 5 mwezi wa 3, kulikuwa na nesi ambaye alimpokea na kumpima na kumwanzishia matibabu katika utaratibu wa kila siku wa kuwatembelea wale wagonjwa na kuangalia hali zao kwa ajili ya kuwapa matibabu. Alikwenda kumuona huyu Piche Mikuja, na wakati anakutana naye, basi ghafla huyu Piche Mikuja alitoa kisu na kumchoma tumboni yule nesi. Watu walivyoona tukio hilo, yule nesi alijaribu kujiokoa na kukimbia, basi watu wakawahi kumbeba kumwaisha hospitali kwa ajili ya matibabu. Na baadaye huyu mwenyewe, huyu mgonjwa huyu naye baadaye alijichoma kisu tumboni, tumbo mpaka ukatoka nje. Na kabla ya kujichoma na kisu alikuwa anatishia wananchi kwamba atakayesogea basi na yeye atamchoma kisu. Baadaye wananchi waliweza kumdhibiti na kumpeleka hospitali ya Santa Francis iliyoko maeneo hayo ya Ifakara. Kwa hiyo amelazwa pale, anaendelea na matibabu chini ya ulinzi mkali, lakini hali yake sasa hivi inaendelea vizuri. Kwa hiyo tunasubiri afya yake itakapoimarika, atakapoanza kusema vizuri, basi tuweze kumhoji kuhusiana na tukio hili.